Nimemkuta ako na nani? Ako na Kasamuel. Anamsifu ni party leader. Na wewe mbona hujai kutembea na Raila Amolo Odinga hapa na hapa? Kwa sababu gani? Ujinga yenye uko nayo kwa akili. Anakutumia kama chombo chenye kimeshaharibika. Ndio kitu yenye tunasema, kuna saa ile unasemanga unatumia hata kitu ikishaharibika, peleka kwa scrap ipimwe. So mtu kama Gaucho ni mtu wa kupelekwa kwa scrap apimwe. Si kitu ya kusema ati tunafichana hapa. Mimi sitaki kukutana na Gaucho na sitaki hata Gaucho. Simpendi kwa sababu ya ile kitu anatumia tribalism. Ndio kitu ameweka mbele. Gaucho ameweka mbele tribalism. So maisha yake iko hatarini wapi? Uliza Ruto, maisha yake iko hatarini. Ruto ndiye anajua maisha yake iko hatarini. Mtu mwenye tunataka watu wenye tunaweza sema waseme maisha yake iko hatarini ni watu wale wamepigania Raila Amolo Odinga. But sahi hata hiyo time Raila mwenyewe hawajui. Mpaka sahi hawajui. Wameshikwa, wamefinywa na wameshikwa akiwa na wewe, lakini sahi wako tu wanatapatapa. Sasa imekuwa ni handout, wapate chenye wanakula. Lakini wewe sahi unatusi wa Kikuyu, si wa Kikuyu. Wewe umekuja unaanza kujibishana wakina Songa Songa. Si kujibishana wakina Songa Songa, umenyamaza. Ndio ulikuwa unataka kubroke bunge la wananchi hapa Jacaranda. Uonekane wewe ni mzuri na wewe ni broker. Fala mwenye ajielewi. Ndio nilikwambia, oh my friend, kana bibi kwa nyumba. Keep busy. Hakuna haja ya kujibishana na Gaucho. Gaucho ni mjinga. Gaucho ni mjinga. Ajielewi. Gaucho ni laini za Airtel zenye zinapoteza network. Laini za Airtel za refugees atatoka kwa country yake hakuja atumie laini ya Airtel. Ikipoteza network acommunicate na watu wa kwao. Then unaniambia unatoka Migori. Kwani watu wa Migori kutoka Migori mbona usitetee bado? Ndio sasa unatuambia ati maisha yake hatarini. Na ulisema wewe ni mwanaume. Mwanaume ni ule mwenye ametahiriwa asubuhi na mapema. Alitoka katairiwa, huyo ndio mwanaume. Lakini mtu kama wewe hujatahiri, huna bibi, huna masomo, wewe tu ni nothing. Utaambia nani? Utaambia watu nini? Kitu inakusaidia tu ni kunyoa kipara. Kunyoa kipara but hakuna kitu kingine unafanya. Juzi wewe ndio umepiga watu hapa nani? Hapa CBD. Sakaja amekupatia pesa akakufund, uende umpige watu, ukachukua mayouth wenye unajua waka against. Wakina Rigathi Gachagua, wakina nani? Ukawapiga. Jana the same time nani amechukua watu wengine. Sasa unalia nini? Mimi nakwambia Gaucho, wewe ni mjinga. Wewe naweza kuambia mtu mwenye unaendanisha na yeye, endanisha na Samia Suluhu, endanisha na Kasipul, endanisha na Karen Nyamu, endanisha na huyu women rep Passaris. Hiyo ndo group yako. Na uendanishe na nani? Uendanishe na huyu Sudi. Hiyo ndo group yako unaweza endanisha nao. Lakini wacha watu wenye wanajua politics ni nini. Wewe si politics, wewe ni propaganda unapiga kufurahisha Raila Amolo Odinga. But Raila Amolo Odinga anasema niko na ujinga pale, anafanya vitu zake, ananiongelea, anaongea tu vitu zenye haziko. Ajui politics ni nini. Juu which means hata Raila mwenyewe ajui politics ni nini. Mtu amesomea nini? Welding. Ajui maneno ya politics. So Gaucho, wewe ni nakwambia, nikirudia wewe kitu tunafaa tukwambie na turudie. Usitusi watu ukifikiria wewe ati sasa wewe unaongea. Mimi nakwambia direct. Wewe kitu ninajua kwako, wewe ni mjinga, hujatahiri. Tahiriwa ndio kuja uongeleshe wanaume. Hata ukiniongelesha mimi, ukijibishana na mimi, nitakuuliza ulitahiriwa saa ngapi na ulitolewa saa ngapi na nani alikutahiri. Kama ulitahiriwa hosi, wewe si mtu. Kama ulitahiriwa kama mimi, mimi nitasema nilitahiriwa na kisu bila kupigwa sindano, ile uchungu ikanitoka. Ndio kwa sababu naongea. So Gaucho, wewe ni mjinga, wewe ni kondoo, wewe ni umbwa, wewe ni malaya unakuliwa kwa matako. Asanteni.